Kikubwa zaidi, serikali wametuita hapa ndugu zetu leo ili tuje pia tuwatie moyo wateja wake kwamba hakuna kuogopa, lakini lazima nidhamu ya matumizi ya fedha yako iwe pale pale ili uweze kuwa mteja mzuri wa benki, na ili benki uweze kuifurahia, na ili uweze kuiona benki sio mahakama. Nidhamu, malengo, utii na bidii. Lazima uwe focused. Ukiwa na malengo ya jumla jumla huwezi kufikia na huwezi kuiona benki ni rafiki. Unachukua mkopo, lazima uwe specific. Unachukua mkopo, lazima matokeo yapimike ya mkopo wako unaochukua. Unachukua mkopo, lazima kuwe kuna attainability. Unachukua mkopo, lazima kuwe kuna time frame. Unachukua mkopo wako, lazima ukuwe na mradi ambao ni realistic. Sio unakuja kuchukua mkopo unaeleza kujenga vitu ambavyo kila tukiviangalia ni white elephant. Kwa lazima uweke vitu ambavyo vinatekelezeka. Lazima kuwe na measurability, attainability, realistic, time bounded na vitu vingine vya namna hiyo. Ndipo nakwenda kubeba mkopo kwamba hela ikichukua moja kwa moja kwenye kitu ambacho umekifocus. Kwa ndugu zangu wakandarasi ambao mmehudhuria hapa leo, wengine nimewaona hapa ambao juzi tumesainiana nao mikataba ya TARURA hapa. Tumesaini mikataba 45, 43, miwili ilikosa sifa ya waombaji. Kwa hiyo kwa kuwa mko hapa, naamini kabisa kwamba watakapoanza kueleza in detail wenzetu wa benki ya CRDB mtawasikiliza vizuri. Na ningependa sisi wa mkoa wetu wa Mbeya tuendelee kuwa mifano mizuri ya wenzetu wa mikoa mingine jirani. Sisemi mikoa mingine jirani isiperform, lakini ikiperform sisi tuperform zaidi, ili mwisho wa siku mkoa wetu uwe na sifa nzuri zaidi. Nilikuwa nasikitika napokuta Mbeya kila mara wanasema ni mkoa wenye fujo, ni mkoa wenye fujo, ni mkoa wa wenyewe. Kweli mtu anakwenda kuchukua mkopo benki, ananunua vitu vyake kwenye maduka yake, kwenye miradi yake. Kijamaa kimoja kinatoka huko ambacho hakijui thamani ya mikopo, kanakuja kanafanya fujo tu, yanaanza kupigwa mabomu, biashara hamna kwa muda wa wiki mbili, kwa muda wa wiki moja. Benki wanakuja kuuza hata nyumba ya yule mtu. Ile mimi kwangu huwa inaniuma sana, na ndio maana nimeendelea kusisitiza kwamba tutaendelea kuwalinda wafanyabiashara wote na tutaendelea kulinda raia wake wote. Lakini kwa yule mtu ambaye anaona bado hakuna thamani ya haya yanayofanyika haya, basi huyo muendelee kuturuhusu tuwe tunazungumza naye lugha ambayo tutakuwa tunaelewana kati yetu na yeye tu. Kwa kweli, yaani tumefikia mahala ambapo lazima tubadilishe mindset za watu. Tunahitaji mabarabara mazuri, nani wa kujenga? Tunahitaji magorofa mazuri, nani wa kujenga?
Hizo nazo tunazingatia sana. Watu ambao wamekuwa na historia ya kufanya miradi chini ya kiwango, hao hatuwapi. Tunakwenda ili kwamba hata uweze kuqualify. Pia tunaangalia historia yako kwamba umefanya miradi ipi kwa ufanisi na kwa kumridhisha mwajiri, ili kwamba tuweze kusema kwamba huyu tunaweza tukampatia fedha. Hatutegemei kwamba tumpe mtu ambaye atatengeneza mradi chini ya kiwango alafu akaingia mgogoro na mwajiri wake au na serikali na akashindwa kulipa, na sisi benki tukaingia hasara. Kwa hivyo huu ndio ujumbe ambao tumewaletea wateja, tumewaletea wakandarasi wetu kwamba lazima wazingatie. Na hata kama umesikia mkuu wa mkoa jinsi alivyozungumza, ameweka wazi kabisa kwamba wa makandarasi wazawa wajitahidi sana waweze kuboresha viwango vya utendaji wao wa kazi katika shughuli hizi, la sivyo wakandarasi wanaotoka nje wa Kichina watachukua shughuli zao zote. Wamesisitiza manager wa TANROADS, amesisitiza manager wa TBA Na amesisitiza sana mkuu wa mkoa.
Kwa kweli nikushukuru sana kwa hotuba ambayo umetoa, ambayo kimsingi ni fundisho kubwa kwa makandarasi ambao sisi ndio waajiri wao wakubwa. Na mimi niungane na wewe kuwakumbusha tu makandarasi kwamba kwa kweli nidhamu katika matumizi ni kitu cha msingi, lakini sio hiyo tu, nidhamu katika kazi ambayo tunawapa. Wakati tunatangaza kazi, mkandarasi unaomba mwenyewe huko uliko, tunakupa kazi, lakini ikifika wakati wa utendaji inakuwa kama vile tunakuomba kwamba bwana, hebu fanya, kila siku ni vikao. Kwa kweli tukiendelea namna hiyo, sisi makandarasi wazalendo tutakuwa wasindikizaji tu na kulalamika kwamba kwa nini Wachina wanachukua kazi zetu. Wenzetu wana nidhamu katika kazi, ndio sababu wamefanikiwa mpaka hapo walipo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba sisi kama TANROADS tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba tunawanyanyua makandarasi wazalendo.